Niwaambie kidogo. I'm very sorry. Excuse me. Najua naongea na public kubwa na mimi as a public speaker, acha niombe radhi tu ya kwamba ukidharauliwa, ukinyanyaswa, ukionekana hauna thamani, wewe usifikiri kwamba huna thamani, bado wewe ni wa thamani. Na naomba radhi katika haya ninayoongea publicly. Hakuna kitu ambacho ni cha hovyo duniani. Hakuna kitu cha hovyo duniani. Duniani hakuna kitu cha hovyo. Kila kitu kina thamani yake kwa wakati wake. Kwa hiyo asikwambie mtu wewe hovyo, wewe hauna maana, wewe hovyo tu. Mwambie sawa, lakini kuna siku utanitafuta. Wapendwa, kitu kinachodharauliwa kuliko vyote katika maisha ya mwanadamu pengine inawezekana ikawa ni haja, tena haja ndogo ina heshima, haja kubwa ni kitu cha ovyo sana. Hata mtu akienda lazima anawe mikono kwa sabuni na ajikaushe sana haraka mno, sababu ni balaa. Ila hata kama mtu anakuona ni mavi katika maisha kawaida, kuna siku mavi yanakuwa na thamani. Utaugua tumbo hapa na utaenda kwa profesa kabisa aliyesoma PhD, specialist wa tumbo, atakutuma, tafadhali naomba urudi nyumbani ukatuletee haja kubwa. Na wewe umeenda pale na V8 na degree zako, haijalishi heshima unayoheshimiwa, hata president wa nchi atatumwa mavi. Nakwambia nenda kachukue mavi, vinginevyo hakuna presidential office, hakuna ikulu, hakuna kupigiwa saluti. Wataondoka government yote na mabodyguard wote wanaenda kuchukua mavi ya mheshimiwa ili akapimwe aweze kuokolewa na maisha yake. Na ndiposa napokuambia hakuna mtu ambaye amekudharau au ambaye umedharauliwa nayo, bado Mungu atakuheshimisha. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia makofi ya shangwe. Haleluya! Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie reposition yourself, reposition yourself, reposition yourself. Mabibi na mabwana, acha nisimame hapa jioni ya leo. Ninawaambia ninyi wote ambao mko hapa, hata kama umenenewa mabaya, hata kama umeapizwa kwa maapizo yote, hata kama ulishajiona hauna maana, nasimama kwenye madhabahu hii na watangazia wote mpaka kule nyuma na wale wanaonisikia kwamba una maana sana kwa jina la Yesu Kristo. Inua mkono wako, piga makofi ya shangwe. Hayo makofi hayatoshi, pigie tena Jehova vigelegele. Haya, ya.